Yes, bana, hatua ya 16 bora ya michuano ya Azam Sports Federation Cup hapa nyumbani Tanzania, kombe la shirikisho la soka la Tanzania TFF, hatua ya 16 bora inakwenda kuanza rasmi siku ya hivi leo. Kikosi cha mnyama Simba Lunyas ndio kitakuwa kinaingia uwanjani majira ya saa 10 dhidi ya African Sports kutoka pale Tanga, wana kimanumanu. Mechi ikifanyika siku ya leo majira ya saa 10 za jioni, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam ndo shughuli inafanyika. Sasa hatua hii ya 16 bora kuna mechi kadhaa. Ukitazama ratiba, mbali na mchezo wa leo, michezo mingine itafanyika kesho, michezo mitatu. Geita Gold wanacheza dhidi ya Green Warriors majira ya saa 10 kamili za jioni, lakini pia wananchi Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 1 kamili za usiku. Singida Big Stars kesho dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini Jumamosi mechi ziko mbili, EF Mbogomaji dhidi ya Pan African majira ya saa 10, Mtibwa dhidi ya KMC majira ya saa 10 pia. Lakini hatua 16 bora itakamilishwa kwa mechi za Jumapili. Wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar watakuwa na kibarua dhidi ya Mbeya City saa 10 kamili za jioni, na Azam watakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Mapinduzi kutoka hapa Mwanza majira ya saa 1 kamili za usiku. Simba wanakwenda kucheza mchezo wao hatua 16 bora leo dhidi ya African Sports, na taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba ni kwamba watawakosa nyota wake wawili peke yake, lakini wengine wote wako fiti kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Nyota ambaye anakosekana ni Kibu Dennis ambaye alifanya vizuri sana mechi ya pale Uganda, lakini alipata majeraha, hivyo atakosekana kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Lakini pia Augustine Okra bado ana majeraha, kwa hiyo naye pia atakosekana. Kibu Dennis, Augustine Okra wakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Lakini kuna dondoo muhimu pia ambazo na kusogezea hivi sasa kupitia VOT Media kuhusiana na michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kumbuka tuko kwenye hatua 16 bora, lakini kabla hatua hii imechezwa michezo 78 na kushuhudiwa yakifungwa magoli 243. Yes, magoli 243 yamefungwa kwenye michezo 78, ambapo raundi ya awali kabisa yamefungwa magoli 11 ndani ya mechi 4, lakini raundi ya kwanza yamefungwa mabao 87 ndani ya michezo 28 ambayo kimsingi tulishuhudia. Lakini raundi ya pili yakafungwa magoli 111 ndani ya michezo 31 peke yake. Hii ndio raundi ambayo tumeshuhudia magoli mengi zaidi. Lakini raundi ya tatu ambayo ni raundi iliyopita ya 32 bora tumeshuhudia michezo ya kutosha pia, kwa maana kwamba michezo 15 amefunga magoli 34, na hivi sasa tunaelekea katika hatua 16 bora kabla ya kuitafuta robo fainali, na mara baada hapo tunatafuta nusu fainali na kumpata bingwa. Simba anaingia kwenye mchezo wa leo hatua 16 bora dhidi ya African Sport, lakini kumbuke ya kwamba msimu uliopita Simba kupata taji hili la Azam Sports Federation Cup lilielekea kwa wananchi mara baada ya kuifunga Coastal Union wanamangush katika mchezo wa fainali, na Simba aliondoshwa hatua ya nusu fainali na Yanga, mechi ikifanyika uwanja wa CCM Kirumba, goli la Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia taarifa ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Cha kufanya ni kuwa na sisi, tuendelee kusogezea kile ambacho unastahili kuweza kukipata, unastahili kula kilichoiva katika umaridadi uliotukuka kweli kweli. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, Instagram, Facebook na Twitter ni VOT_media. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.